Amani ni amani, capital, capital.
Amani, amani sana.
Chemchem, chemchem.
Chemchem, chemchem, chemchem.
Eh. Chemchem ni nini? Watu wanasema chemchem, watu waelewe, wanasema tu chemchem, chemchem. Pengine leo wanasikiliza.
Yeah.
Yeah, maana kuna studio moja nilipita nikasikia jamaa anasema kuna msikia Rado anachana, anatamka chep chep chep, kaambia sio chep chep, ni chemchem. Si umeelewa?
Ndio.
Yeah.
Chemchem ni maji mengi, chemchem ni wana wengi, chemchem ni muda mwingi, chemchem ni kuendelea kuwepo.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo tunavyosema chemchem ni vibration ambayo inapoanza na salamu, manake inatufungulia kuwa na muda zaidi.
Sasa. Ah, okay.
Yeah.
Kwa chemchem, chemchem ni kama salamu.
Ni wai zaidi pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Tunaangalia project ambayo mmekuja nayo, Kimbunga na Rado. Kwa nini Kimbunga na Rado sio labda Kimbunga na nani huko au Rado na, yaani kwa nini nyinyi wawili ni washikaji ambao mna chemistry way back, au hii ni project ambayo imekuja kuweje mkajikuta nyinyi wawili mmedondoka kwenye hii project?
Kimbunga.
Kimbunga.
Yeah.
Yeah.
Da, hii toka 2006, yani unapoongelea kiraka manake tulikuwa wengi, tulikuwa viraka.
Oh, Viraka.
Yeah.
Family, yeah.
Yes, yeah.
Yeah, big family, hiyo ni family kubwa toka 2006 hiyo mpaka nowadays.
Yeah.
Lakini sasa hivi tumekuja na hii project inaitwa Rakim, Rado na Kimbunga.
Rakim. Rakim.
Yeah.
Yeah.
Okay. Rado na Kimbunga. Kwa mtu anayesikia Rado na Kimbunga Rakim ni project ambayo imekuja hivi sasa. Ni project ambayo ikoje? Ni album, ni EP au labda ni mixtape ama ni vipi? Kwa sababu unajua wazee wa hip hop mna vitu vingi sana. Sisi wengine tunakuja na kwambia tuna EP, ngoma kama 10 hivi unaita EP. Yeah.
Hii ni album kabisa.
Oh yeah.
Rado na Kimbunga ni album, na leo pia tumekuja kuintroduce ngoma moja ambayo inaitwa Done That. Alafu pia Rado anatambulisha pia track yake inaitwa Nahau kutoka kwenye albamu yake pia ya BC 18.
Kwa hiyo ngoja. Kuna album ya Kimbunga na Rado afu kuna album ya Rado pia.
Yeah.
Wakati huo pia tuna album ya Kimbunga ambayo haina muda mrefu, not easy.
Hey, yeah.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa nao.
Ikoje? Yaani sijaelewa. Hizi project zikoje? Yaani kuna project ya pamoja afu kuna project ya mmoja mmoja.
Yeah.
Sawa. Kimbunga ya kwako ya mmoja mmoja nadhani tulizungumzia.
Tulikuja hapa tuka introduce hapa pia, ilikuwa siku ya uzinduzi na easy ilikuwa.
Tunaigusa. Yeah. Yeah. Sawa. Tugusie uzinduzi ulikuwaje na baada ya uzinduzi mpaka hivi sasa ikoje? Unaonaje mwelekeo? Watu wanaitika au?
Yaani ukiona mtu unaendelea na shughuli unayoifanya ujue imelipa.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kitu kikubwa ndio hicho, yani kwamba tunaendelea kutoa project kutokana na kwamba project za mwisho ziliendelea kufanya vizuri zaidi.
Yeah.
Yeah. Na ndio maana tumewaletea Rakim.
Sasa. Rakim.
Okay.
Yep.
Rado, sisi ni vijana ambao tumekuwa tukikusikiliza wewe na usiulize ni moja ya ngoma kali ambayo pia naikubali. Mimi napenda sana nyimbo za bongo kitambo.
Shema. Shema.
Yes. Kwa hiyo mimi nataka niulize, since sasa hivi vijana ndo wame take over in sanaa, wewe unaonaje ni kwamba sanaa sasa hivi inavyoendelea, wasanii wa sasa hivi wanapoipeleka mziki wetu unapotea au bado tuko kwenye ile system ambayo wenyewe ule mzizi bado tunakuwa nao au umeshakatika katika sanaa?
Yeah. Yeah, mimi naweza kusema mziki umegawanyika katika makundi mawili, huwa tunaongeongea hiyo pia kwamba kuna mainstream na underground. Sasa pia unavyoongelea mainstream mara nyingi tumekuwa ni kama tunafatisha waliotangulia. Kwa hiyo tunaangalia system za huko ulipotoka. Sasa ukiangalia hata huko mambo ambapo yapo juu pia wana matatizo kama hayo hayo. Yaani kwenye hip hop saizi unawakuta watu kama kina Lil Uzi, si unajua, ambao sio icons wa hip hop.
Yeah.
Icons wa hip hop sisi tulikuwa tunawajua wanatakiwa waonekaneje, waweje.
Yeah.
Saizi icons wa hip hop wanavaa sketi, si
Yes.
Yeah, sure.
ndio eh?
Yeah.
Kwa hiyo ni system inakuja hivyo. Kwa hiyo hata hapa hapa kwetu watu ambao wanaandamana na system wanafuata hizo njia, lakini kuna watu ambao bado wanafanya for real.
Yeah. Yeah.
Labda tuseme tu wamekuwa na njia finyu sasa, kwa sababu hawapewi hizo nafasi mainstream.
Yeah.
Lakini
Na mapokezi yako ambayo toka uanze kuimba kitambo, kipindi kile ambacho Bongo Flava ilikuwa ndo inasikika kubwa, kipindi cha kina Majani nini, na sasa hivi mziki unavyoufanya, yani wewe mwenyewe unaona kabisa, mbona huku, yani lazima utaona kabisa huku kuko tofauti na huku.
yeah.
Yani wewe ulipoanza kuendelea na mziki wa sasa hivi, unaonaje kuna utofauti upi ambao unauona kati ya mziki wako uliokuwa unafanya kitambo na sasa hivi?
Au tofauti mkubwa naouona, kumekuwa na varieties.
Kipindi chetu sisi kulikuwa kuna njia chache ambayo hizo njia ni lazima upitishwe upite hapo, lakini sasa hivi njia ziko nyingi, kwa hiyo inategemea wewe unapita njia gani, utakubalika vipi.
Yaani njia inamaanisha ma producers au unaongelea management?
Naongelea broadcasting, yani medias ambazo zinawafikia watu.
Yeah.
Yeah, ila
Ila kitambo nyimbo pia zilikuwa zinawafikia watu na ndio maana nyimbo zenu zinakaa mpaka sasa hivi kuliko nyimbo za sasa ambazo ni rahisi kuwafikia watu na ila ni nyepesi kupotea katika ladha ya tasnia ya muziki.
kupotea pia. Ndio.
Yes.
Ndio maana namaanisha kitambo ilikuwa kuna njia ambazo akitokea hapo mtu atasikika kiujumla na
Yaani kwa maana nyingine nachomuelewa Rado ni kwamba way back kulikuwa na radio chache. Ili upate nafasi ya kusikika lazima ufanye kitu kizuri kikubwa, si ndio?
yeah, nyingi.
Yes, sasa hivi zimekuwa nyingi. Mtu anaweza kaimba tu king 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 tukapewa watu wanapiga tu. Sisi siku nyingi tunaacha.
Si ndio?
Yes.
Yeah.
Chapati sio. Chapati siku hizi ya chapati.
Andazi.
Na andazi.
You know, still the battle is on.
Na ngoma zinaenda. Na kwa nazungumzia kuna mainstream alafu kuna underground.
Yeah.
Kuna watu wanafanya kazi kubwa na hawajapata nafasi. Lakini wanaofanya kazi za kina nani ndio wanapewa nafasi kubwa sana. Sijui kwa nini iko hivyo. Sawa. Tuizungumzie hii album ambayo mmeifanya ya Rakim.
Ndio.
Okay, kila mmoja mmoja ana album yake. Kimbunga nilizungumza naye. Wewe una ya kwako ambayo tayari imeshakamilika?
The coming bado haijakamilika, ila iko kwenye asilimia kubwa zilizokamilika.
Bado kubwa za kukamilika.
Yeah.
Lakini pia mna album ya pamoja. Mnawezaje kujigawa kwa sababu za kwenu bado hazijatoka? Mliwezaje kwanza kujikusanya mkaweza kukamilisha kila mmoja albamu yake, afu mkaja albamu yenu ya pamoja, then ikatoka hii? Kimbunga nafahamu ya kwake tuli nani hapa, wewe unakuja pia na project. Yani hii inamaanisha nini? Yani ni kwamba mna mafaili ya kutosha, yani manini.
Wana madini mengi yani.
Hapo nazungumzia album tatu afu ni hip hop, sio unanielewa? Ya mmoja mmoja na ya kundi.
Hey, hey, hey.
Ikoje? Hii inaashiria nini yani? Kwa maana kwamba tulikuwa tunaashumu ingeweza kutoka tu ya Rado, alafu tukasikia Kimbunga kashirikishwa kwa Rado, au tukasikia imetoka ya Kimbunga, Rado kashirikishwa kwa Kimbunga, alafu ikaja ikatoka Rakim.
Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa nini Rakim ipo, iko ya Kimbunga, iko ya Rado? Yani mnaleta nini yani?
Yeah, hiyo pia ni kama taarifa lakini tutazipa space.
Yao yao.
Album ambayo iko usoni kwetu sisi hapa ni tarehe 23 Novemba ambayo ni Rakim 23 ndio ina drop hiyo album.
Okay.
Kwa hiyo yeye na au tunayoongelea upande wa Rado ni watu tu wakae tayari, na kwa sababu Rado pia anadaiwa vitu vingi, anaonekana alikuwa mchache sana.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah.
Tukimwongelea Kimbunga na nyimbo zaidi ya 300, si ndio?
Ah, sana sana.
Tayari ni mwingi sana.
Hapa tu niliandika Kimbunga zimekuja.
Kwa hiyo kwa sababu Rado anadaiwa, ndio maana kaingilia kidogo hata kwenye huu mpango wa Rakim, imetoka na hiyo single ili tu watu wajue pia kuna kitu kinakuja, ila sio kwamba vitaambatana, hapana.
Yeah. Yeah. Sawa. Oh yeah.
Hii ni space tunaitoa kwa Rakim kwa muda huu hapa ya.
Sawa sawa.
Na ulivyokaa kimya kwa muda, ukuona kama unapoteza fans wako waliokuwa wanakufuatilia, watu wa hip hop wenyewe? Na swali lingine ambalo nalo, wewe kama mwana hip hop wa kitambo mpaka sasa hivi, ni wa vijana gani wa sasa hawa wadogo zako wanaofanya hip hop unaweza ukasema sasa mimi nataka nifanye hip hop na mdogo wangu fulani ambaye naona anaendeleza hip hop, yuko kama mimi, tufanye single moja? Yes.
Ni ukweli mimi nilivyokaa kimya sio kwamba nilikaa kwa kupenda, kuna mazingira ambayo yalikuwa yamefanya nikae pembeni. Lakini saizi tumeona kuna mazingira pia yanaweza kuturuhusu kuwepo, ndio tumeamua kuja sasa, si ndio? Ili tuwepo, na ndio maana hatutaki kutoa muda mwingi, tutoe tu vitu vingi watu wavipate, basi ijulikane Rado yukoje, pia ana kitu gani. Artist wa hip hop wapo wanaofanya saizi.
Wadogo zako ambao unaona kazi zao zinakubali.
Yeah, wapo.
Okay.
Ila kwa kuwa umeniuliza hilo swali, maana yake nitalazimika kuongelea mainstream ambao wanajulikana. Nikiongelea undergrounds pengine hawajulikani, si ndio? Ila wapo watu
Yes.
Sio
Ambao
undergrounds ambao
mbaya, unaweza ukamtaja hata huyo underground.
wakali wa hip hop. Yes, unaweza pia ukamtaja underground.
Ndio ikawa Rado anampresent, yani kwamba bwana kuna mtu pengine sisi hatujamsikia, wewe ndio unatufanya tunamsikia.
yeah.
Yes, sio mbaya.
Basi underground pia kuna mtu ni Kiraka pia anaitwa Kiraka Tosh.
Yeah, yeah.
Amekuwepo sana, ni kipenzi cha underground. Yeye pia ana album yake inakuja.
Safi.
Yeah, itakwisha karibuni na itafika.
Pia kuna watu wengine wengi huko huko underground.
Sasa.
Kuna watu wengine wengi kwa sababu sisi tumekuwa na kawaida ya kufanya events za mara kwa mara.
Safi. Yeah.
TRB nadhani unafahamu hizo, kwenye hizo events sisi tunakutana na kule, mara nyingi watu wanafanya sanaa, yani hamna playback, hamna nini, ni mtu kapasha kaja pale anawekewa beat tupu anachana.
Yo. Yo.
Kwa hiyo unaona uwezo wa watu. Kwa hiyo kuna watu wengi, ila huku mainstream pia wapo ambao wanafanya vizuri, kina Moni Central Zone wanafanya vizuri, kina Country Boy wanafanya vizuri, yeah.
Yo, yo, yo. Yeah. Yeah. Country Wizzy. Yeah.
Naona wengi,
Sawa.
Na kingine cha mwisho ni kwamba umeona?
yeah. Yeah.
Umesahau.
Sijasahau ni kwamba umetaja wasanii ambao
Vincent.
Kuna Conboi,
Conboy.
manani ehe.
yeah.
Sasa wasanii wa sasa hivi wa hip hop wana ile rap kama ya kina
Lil Uzi Vert.
Lil Uzi, yani wana rap kama kina Pop Smoke, kina nini, sio kama nyie mlivyokuwa mna rap.
Drill nyingi.
Yes, yani ile swagger nini, unaonaje yani
Asikiki maneno.
yani hivyo yani. Wewe unaonaje
Niggas hao.
wewe unachukuliaje hiyo kind of hip hop unajua?
Mi nawaasa tu wadogo zetu kwa sababu tunasema mazingira yanamtengeneza mtu. Kwa hiyo saa nyingine na wenyewe wanajikuta wanapelekwa na mazingira kwa sababu wako kwenye hatua za ukuaji, wanaangalia vitu ambavyo wanaambiwa ni sahihi, kama vinawafanya maisha yao yanaenda, wanajikuta wanashawishika.
Yo.
Ila mi nachotaka kuwaambia, tuchekiane hata mida fulani, tupeane vitu fulani ambavyo viko deep, tupeane imani, tupeane nguvu, ili tufanye it for real, sababu kuna uwezo wa kufanya.
Yo. Sasa.